Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifah TV Online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifah kupitia channel ya Muzdi TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV Online, chaguo lako. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Muzdi TV Online. Tukiwa tunaendelea na mfululizo wa kazi za jumuiya ya Muzdalifah, ambapo kwa siku ya leo jumuiya ya Muzdalifah imetembelea katika shehia ya Mwera kukabidhi kisima cha maji kwa wakazi wa maeneo hayo. Hii ni baada ya wakazi hao kukosa huduma ya maji katika maeneo yao, hali iliyowalazimu kutafuta huduma hiyo masafa marefu. Hivyo kupitia kazi ya hiyo, jumuiya ya Muzdalifah kwa kushirikiana na taasisi ya Sadakatas imeona ipo haja ya kuwatatulia tatizo hilo ambalo lilidumu kwa muda mrefu.
Inshallah, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mjumbe wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuleta tena shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kutufikisha hapa tukiwa hali ya uzima, na vile vile Allah akatujalia neema hii, na tunajua kwamba neema ya maji ni neema moja kubwa sana, na alhamdulillah Allah ametupa neema hii. Kwa hiyo kwanza ni kujitambulisha kwanza, sisi ni wenzenu kutoka jumuiya ya Muzdalifah. Tumekuja hapa kwa niaba ya Muzdalifah. Sisi tuliokuja ni wajumbe tu, wale mabosi wenyewe wamedharurika, kwa hivyo wametuwakilisha sisi tuje kukabidhi huu mradi. Jumuiya ya Muzdalifah ni jumuiya ambayo imesajiliwa kihalali na katika serikali ya Mapinduzi, na tunafanya huduma zetu mbalimbali kama hizi za kuchimba visima, kujenga madrasa, misikiti na kushughulika mambo mbalimbali katika jamii. Kwa hivyo hapa tumekuja Mwera, tumekuja kuchimba kisima hichi kutokana na maombi ya ndugu zetu, kutokana na dhiki ya maji iliyopo katika eneo hili. Kwa hivyo tunategemea kwamba hii neema ambayo imekuja hapa tutaienzi na vile vile tutaithamini. Na vile vile sisi tunatoa shukrani zetu kwamba toka tulipokuja kufanya mradi huu hapa tumepata mashirikiano makubwa sana. Tunawashukuru watu wa mtaa huu, lakini mashirikiano hayo yasiishie hapo kwa ajili kwa kujenga tu, isipokuwa tunataka mashirikiano zaidi kutunza huu mradi ambao mradi umefadhiliwa na ndugu zetu kutoka Uturuki. Hapa sisi Muzdalifah ni tawi tu, lakini wenzetu Waturuki hawa, shirika hili la Sadakatas ndio limefadhili na ndugu zetu hao. Kwa hiyo sisi Muzdalifah limepitia kwetu, na sisi tumekuja kwenu nyinyi ili muupokee huu au muipokee hii sadaka. Kwa hivyo tunachokitaka sisi kwenu nyinyi ni mashirikiano, na vile vile kwamba hii neema ambayo imekuja hapa muweze kuitunza. Muweze kuitunza kwamba mifereji hii maji yawe yanatolewa kwa wakati na watu wote wapate faida ya ile sadaka ambayo imetolewa. Na vile vile tunazungumza tu kwamba pahali popote panapotolewa kitu au panapokuwa na watu wengi, mkusanyiko wa watu, ni lazima atakuwepo kiongozi. Sawa? Kwa hivyo haiwezekani kwamba watu wote tumekabidhi hapa iwe wote ni viongozi. Kwa hivyo kutakuwa na viongozi wenu, wale viongozi wenu watawapangia ratiba pengine au taratibu ya namna gani mtatumia hii sadaka ambayo imeletwa hapa ya maji. Kwamba sisi Muzdalifah tumeleta hii, lakini sisi hatutosimamia tena kwa umeme wala hatutokuja tena hapa kwamba mfereji umetoka sisi tukaweka. Kwa hivyo nyinyi ndio mtakaosimamia mkiongoza na wale viongozi wenu, namna gani taratibu mtapanga wenyewe. Kwa hiyo sisi kubwa ni kuwakabidhi nyinyi, na nyinyi ndio mtaratibu tena namna gani mutumie au namna gani, muda gani, vipi umeme. Sisi letu sisi ni kwamba tumeleta sadaka hii, tunaomba muipokee, na vile vile kwamba ikitokezea jengine kubwa zaidi kwamba pengine kisima kimetokezea tatizo kubwa zaidi, mnaweza kuja kwetu sisi tukashirikiana kwa fikra mbalimbali, lakini sio kwamba kwa suala la umeme au suala la mfereji. Kwa hivyo inshallah nafikiri tumefahamiana, imefahamika kiasi fulani kwamba sisi tumekuja hapa ili kukabidhi hii ili umradi hii sadaka ya maji, tunaomba muipokee na vile vile itunzwe.
Kwamba haya maji ni kitu, ni neema moja kubwa sana. Allah anasema kwamba mtakapoamka siku moja hamna maji, basi kitu gani wapi mtaelekea? Hakuna pa kuelekea, kwamba na wala hakuna atakayewaletea maji mengine isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii neema ya maji tuithamini, sio kwamba tena pana maji hapa mtoto kaja kamwaga, kama mtu kachota doo moja kwanza nusu anamwaga. Hii neema kama tunavyoambiwa tone moja la maji ni gharama, si ndio? Huo ni wito unatolewa, tone moja la maji tujue kwamba ni gharama. Kwa hivyo na sisi tuthamini na tuwathamini wale ambao wametuletea sadaka hii. Siku yoyote wenyewe watakapoamua kuja kuangalia mradi wao, basi wakute mradi uko katika hali ya kuwa salama, kisima kiko salama, mifereji ipo, taizi zipo zime nini, tusije tena tukakuta pengine mifereji imeng'olewa, watu pengine ugomvi katika mtaa tena kutokana na sababu ya neema ya maji. Kwa hivyo inshallah.
Naye mmoja wa wakazi hao hakusita kutoa shukrani zake kwa jumuiya Muzdalifah kwa kuwatatulia tatizo hilo ambalo lipo kwa muda mrefu.
Mimi jina langu ni Musa Selemani Masanja, na ndio nilikuwa mkuu hapa kienyeji wa kijiji hiki hapa. Kwa hiyo natoa shukrani zangu kwa Musa kuja kutuletea neema ya maji hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwezo wao, azidishie zaidi ya hapa.
Mpenzi mtazamaji, yeyote ambaye atahitaji kushirikiana na jumuiya Muzdalifah awasiliane nasi kupitia nambari 0778686235 au 0773962446. Nikiwa katika shehia Mwera, Munira Abubakar, Muzdi TV Online.
Chaguo lako mtazamaji, Muzdalifah TV Online.